Yeah. Yes, and welcome back to Dr. Mlelwa Lecture. As usual, tunaendelea na kipengele chetu cha light from one last topic. Today tulisema tutaenda tutasoma reflection. So what is reflection? Let's go direct. Reflection refers to the bouncing of what? Of light when it meet with an what? An obstacle. So tunapoongelea reflection of light tunaongelea kuhusu nini? Kudunda kwa mwanga. Yaani tunapopiga mwanga kwenye kioo, ule mwanga unaenda unagonga mahali fulani. Na kuna kama mchezo fulani watu walikuwa wanapiga kwenye jua, anapiga jua linawaka vile mchana, afu anakuwa anachezesha chezesha ka kioo hivi. Ndio maana anakumulika na kile kioo usoni. Wewe ukiangalia kile kioo chake unaona kuna mwanga fulani unakuwa unakuja kwenye macho yako na kuumiza hivi. Sasa that is the reflection of light. Nadhani kitu ambacho kinakuwa kinaeleweka. Ni kuje kujirudia kwa mwanga. Ehe. So the reflection of light, the condition that occur when the light, a ray of light or a beam of light, ambao wakati inafanya ina travel ikaja ikameet with what? On the obstacle. So obstacle inaweza kawa ni kioo au ikawa ni material nyingine yoyote ambayo ina support nini? Reflection. So here on the topic of reflection, pia there are some types of reflection. There are two types of reflection types. Types of reflection. There is the regular reflection, alafu pia kuna irregular what? Ya pili yake ni irregular reflection. Regular what? Reflection. There is the regular and what? Irregular, regular reflection. So hapa nimekosea hapa. Irregular reflection and irregular what? Reflection. So tofauti yake hapa ni nini? Ni kwamba irregular reflection ni type of reflection ambayo inatokea on the regular surface. When you are talking about the regular surface, naongea when we are talking about what? The smooth surface. Yaani naongea ile surface ambayo imenyoka, yani yenyewe imenyoka. Chap, imenyoka kama rula. Sijui kama nitaweza kunyoosha. Nyoka mfano huu hapo yani. Alafu yenyewe hiyo right inakuwa inafanya reflection kwa sura kama hii hapa. Ta. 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 So hizo ndo rays of lights zina fall kwenye screen, zina go away. So here is how the reflection occurs on what? In irregular surface. Ta, tish, ta inaenda, inadunda, inaenda. So this occurs on the flat what? It occurs, sorry, occurs in a flat on, so in on a flat, on a flat surface, flat and smooth what? Surface. So and this one sasa hii kwenye irregular reflection of lights we inakuwa hivi, inaokaa kwenye surface fulani, inaweza kuwa ina mfumo, yani haina shape maalum. Sasa hii mianga ikija kuna ina reflectia popote, I reflect on the same angle. Kuta mingine inakuja tu ina fall hivi inaenda hivi, yani haina ile specific angle. So this is how reflection. Ndio maana kuta mwanga huwa unatokea kwenye hizi aina hizi, Inakuwa sio ile reflection ambayo inakuwa inaonekana vizuri. Inakuwa ni reflection ambayo haieleweki eleweki, yaani mwanga unatawanyika tawanyika, mwanga uelekea on the same what direction. So it occurs on a rough surface. So let's move on the notes and see how we can go on. So there are two types of reflection here. It is the basic diagram of what? Of a reflection of light on the plane mirror. Hii ray of light ambayo inakuja kutokea kwenye source hii hapa, hii inayokuja kutokea kwenye tochi, jua, ile inaitwa incident ray. Alafu hii hapa inaitwa reflected ray. Waka kuna maswala anauliza draw a diagram of reflection of light on a plane mirror. Alafu utashona zile angle ambazo tutakuja kuzidiscuss hapo mbele kidogo. Hapo tutakuwa na angle of incident na hapo tutakuwa na angle of what? Reflected. So hii hapa inaitwa incident ray na hii inaitwa reflected ray, na hapo katikati waga tunachora a normal what? Normal line. So from there we have discussed about these two types of what? Of reflection. Tukasema regular au specular, wengine wanaita specular what? Reflection. Reflecting a smooth surface, inakuwa kwenye smooth surface kama tulivyo discuss, na mfano wake ni kama anavyoonekana huyu mtu hapa. Kwa kama unavyojiangalia kwenye kioo hapo, kuna kujiangalia unajiona tu image yako hata haijaharibika. So on a irregular surface ni kwamba irregular surface is the type of reflection in which light rays meet on the rough what? Rough reflection surface, kama tulivyo discuss hapo, na mchoro wake ni wapo. So hizi leo rays of light zinakuwa they are not in parallel. Hapa kwenye irregular surface of lights ni kwamba hizi lights zinakuja in form of parallel, sababu tuliongea kule kwenye beam of lights tulisema kuna aina tatu za beam of light, kuna convergent, divergent and parallel. So hizi zinakuwa in form of parallel kwenye regular reflection of lights. Hapa tunakuwa hizi rays of light zinakuwa in parallel, after reflected na before reflected zinakuwa nini? Parallel. Kwa hiyo ni point moja hapo ya kuishika. So here there are some difference between regular and non and the irregular reflection of what? Of light. In irregular reflection, all light that fall on the reflected surface are reflected in definite what? Direction. Mark zinakuwa zinaelekea kwenye direction ambayo inajulikana. While kwenye irregular reflection, all light that fall on the surface are not reflected in the what? Definite direction. Na zinakuwa hazipelekwi kwenye direction moja inayojulikana kwenye irregular. Au unaweza kusema ukatumia ile definition ya kwanza kwamba rays beam of lights on a regular, they are in a parallel form, but kwenye irregular they are not what? In a parallel form. Nyingine nakwambia regular reflection occur on a smooth high polished surface, while irregular reflection occur on a rough and uneven sort surface. Sasa hapo kuna baadhi ya maelezo ambayo ukifuata notes, kwenye notes huwa wanaandika maelezo mengi sana. Sasa kuna swali moja ambalo waga wanajaribu kuliuliza mara nyingi. Wanakuuliza why the sky is blue? Why the sky? Kwa nini unaona anga la blue? Shajiuliza hilo swali, kwa nini anga lisingekuwa na kuwa jekundu? Why the sky is what? Is blue. Nani anaweza kanijibu hapo hilo swali? So today tutaenda kupata majibu. Okay, sorry. So nasema kwamba the sky appear blue because of phenomena called what? Scattering of light. Ngoja ndaandika maelezo hapo utayakopi. So ili hapa ndo jibu ambalo nimeandika kwa ufupi ili uweze nalielewa. Sababu nasema the sky appears blue due to the scattering of what? Of light. Why? When the sunlight Enters on the earth's atmosphere, zile sunlight zina collide with what? With the molecules of what? Of gases ambazo ziko around the atmosphere, and they scatter all what? In all directions. Sasa kuna maelezo hapa ambayo wenyewe ni ya kindani zaidi, lakini wewe unatakiwa tukujue hivyo kwa sababu ile ray of light inavyokuja ikigongana na hizi molecule inakuwa inatengeneza rangi nyingi, lakini kwa sababu blue yenyewe inakuwa na shorter wavelengths ndio maana tunaiona. Lakini pale hakuna rangi ya blue tu, pale kuna nyekundu, kuna nyeusi, kuna nyeupe. Hilo anga lilikuwa inawezekana likaonekana hata la njano, lakini kulingana na blue yenyewe ndio ina shorter wavelengths, ndio maana macho yetu anaona lile rangi anga ni la blue. So mtu mwenye color blind ni blind, mtu mwenye matatizo ya macho kuhusu color, yeye lile anga anakuwa alioni la blue kulingana na macho ambavyo yanakuwa yanaona wavelengths tofauti, as I range kwenye ile wavelengths ambayo Mungu aliziumba nazo. So due to the shorter wavelengths of blue tunaiona ile rangi ya blue, lakini hiyo rangi ya blue inatokana na nini? Due to the scattering of light. The major point iko hapa kwenye hii point ya kwanza tu hii. Kwenye hii point ya kwanza hapa ndo hiyo ndo key. Na kama nataka kutoa maelezo mengine kwa ajili ya mbwembwe ndio haya hapa chini, lakini hii ndo major point hii kwamba due to the phenomena called what? Scattering of light. So from there let's move on and go on the next section. Kwa hiyo swali tumeshalijibu. Kwa saizi nikikuuliza why the sky is blue, najua utakuwa na uwezo wa kunieleza. And the another question is why moon is dark? Because there is no atmosphere to cause what? Scattering of light. Moon is dark because there is no what? Atmosphere. Tulisema ile scattering of light inaonekaneje? Ile kwa nini blue ina, sorry, kwa nini sky inaonekana ya blue? Due to the what? Scattering of light. Hiyo scattering of light inatokeaje? Due to the zile rays of light zikitokea kwenye sun zinafanya collision au zinagongana na zile molecules za atmosphere ambayo iko kwenye earth. Unapojua atmosphere ina contain different gases, ma sulfur, ma carbon dioxide, ma oxygen yako mule ndani na magesi mengine mengine mengi zaidi ya 10 20 yako mule ndani. So inapokuwa inagongana na zile molecules zinakuwa zinatengeneza mianga. So kwenye moon ni dark kwa sababu kwenye moon there is no atmosphere. Yaani kwenye moon kula kusupport life. So there is no atmosphere, there is no oxygen gas there. So kwenye moon ya kusupport life. That why kwenye moon hakuna scattering of light. The major point is there because there is no atmosphere. Sasa turudi hapa. There are some laws of reflection of lights. Tuliangalia tukasema this will be our general diagram for the what? Reflection of lights. Hii mistari sio ya kuchorea na peni na mkono. Hii mistari unaona hapa imenyoka. Kwa hiyo hata unavyochora usichore kwenye mtihani unacholea na mkono tu imepinda pinda. Rays of light zinakuwa zimenyoka. Kwa hiyo huyu inaitwa incident ray, this one is what? Reflected ray. Here is this what is the normal line. Tulisema hii I ni angle of incident, inaitwa angle of incident of incident, na hiyo theta inaitwa angle of reflected of what? Of reflected. Nadhani hizi hapo unaweza kuzikopi kwamba angle of reflection ni I, hiyo I ni angle of incident and R is angle of what? Reflection. So here are the some laws ambazo zinagovern hii reflection of light. Tunajua kila kitu kinavyoenda kinaenda kwa utaratibu. Hamna vitu ambavyo vinajiendea tu kwenye physics bila utaratibu. Kwenye physics kuna utaratibu ambao object nyingi huwa zinafuata. So hizi laws, tunapoongelea laws lazima uzishike kichwani. So hizi laws huwa wanaziuliza kwenye mtihani, state two laws of reflection of light. Yaani katika laws ambazo ni nyepesi nyepesi kuliko zote, na kwenye mtihani ukiwa unaenda unapiga na magoti kwamba yeye Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa miungu, ufanyie njia mahali pasipo na njia, Na ukafanya njia ukatoa na swala la kutaja na kustate law of reflection of light zote mbili, kwa sababu law ya kwanza ambayo ni nyepesi kuliko ile law nyingine yoyote nasema the incident ray, the reflected ray and the normal rays lie on the same plane. Sasa kuna mtu ajui hicho kwamba the incident ray, reflected ray and the normal ray kwamba ziko kwenye mstari, kwenye plane moja, kwamba incident ray, normal ray, reflected ray and the normal line lies on what? On the same plane. Hiyo ndio law ya kwanza nyepesi kabisa, yaani hata ukishika tu mchoro huu unakuwa umeshashika na laws hapo. Aona saa ya pili ilivyo nyepesi kabisa kuliko nyingine. The second law of reflection of light states that the angle of incident I is equal to the angle of what? Reflection. Sasa hii ndio rahisi kuliko zote kwamba I is equal to R. Na kutoka kwenye mchoro huu, yani hii angle hapa lazima iwe sawa na hii angle hapa. Kwa I must be equal to what? To R. Hapo ndo reflection. Hapo na hapo napoongelea naongelea ile regular reflection. Sio hivi vitu vya applied kwenye irregular. Hapo wewe makini hapo. Havi apply kwenye irregular reflection of light. So from here tutaenda kuangalia mambo ya formation of images kwenye kipindi kinachofuatia. There are some principle during the formation of what? The formation of image. Tukiweka napoongelea, oh sorry, kuna kitu nimekisahau hapa. Characteristic of image formed on the plane mirror. Characteristic of what? Of image formed on what? In a plane mirror. So hivyo hapo kuna mtu anaweza kashindwa hapo. If the angle of incident ikiwa 30, angle of reflection inabidi iwe ngapi? 30. Why? Because I is equal to what? To R. Angle of incident ikiwa 45, angle of reflection lazima iwe 40 ngapi? 45. Because of what? Second law of reflection of light state that the angle of incident is equal to the angle of reflection. So if the angle of incident is 50, also the angle of reflection must be how much? 50 kwenye plane mirror. If the angle of incident is 55, na angle of reflection must be how much? 55. Sasa kitu ambacho nikuelezee tu kwa haraka haraka hapa, tukichukua kioo tukitengeneza image, hichi ndo kioo hapa tumekiweka hapa, tukaweka object yetu hapa, tukaweka na object image inakuja kufua. Yani wewe ukija ukikaa hapo ukajiangalia kwenye kioo, utakuwa unajiona hapa ulipo hadi kwenye kioo, na ile image ambayo imekuwa formed pale utaona na yenyewe na distance, kama kuna distance a, utaona ile image nayo kutoka pale kwenye kioo kurudi kule nyuma ndani ya kioo, japokuwa inakuwa haiko ndani ya kioo, inaonekana kama iko ndani lakini sio ndani. Kutokea pale kwenye kioo hadi kurudi nyuma kwenye image imekuwa formed, napo panakuwa na distance nini? A. So here are some characteristics of the image formed on a plane mirror. Hayo ni maelekezo machache ambayo nilikuwa nimekupa, na hiyo image ambayo ilikuwa formed kwenye plane mirror ina tabia hizo. Haya maelezo huwa anatoa, anakuambia list what are the characteristics of a image formed on a plane mirror. So the characteristic ya kwanza, image on a plane mirror, it is not a real image. The image is not what? The image is not real. Yaani ile image inakuwa sio kwamba haiko sawa kabisa na image na ile object yenyewe. The image is said to be what? Virtual and not real, since it is in a location where the light does not actually reach. So unapoongelea reach, virtual maana sijui nikuelezeje, ni kitu ambacho hakishikiki. Unaposema virtual image au virtual reality au unaongelea virtual diagram, virtual demonstration of experiment of formation of gas ya oxygen labda. Yaani vile unachokiona kwenye TV kile kitu ni virtual. Sijui nikuelezeje. Virtual ni kitu ambacho hakishikiki in short. In short ni hivyo. Virtual ni kitu ambacho hakifanyeje? Hakishikiki. Yaani kitu ambacho kinaonekana kinaonekana cha kweli lakini sio cha kweli. Maana yake wewe unavyojiona pale kwenye kioo, yule sio wewe. Yaani that is the virtual image ya wewe.
So wewe kalili tu hivyo kwa ufupi, hata usikompliketishe mambo. Sema that image is not real au it form what virtual image. Ndio maana hapo huyo amesema not real, maana yake sio ya kweli yani wewe, lakini cha kukalili kalili kwamba the image formed is not is virtual, sio not virtual, ni ile ni virtual image lakini not real, but formed virtual image not real. Sema the characteristic of image formed on a plane mirror, the second characteristic is that the image is upright. Na characteristic ya tatu tunasema the image, hizo inabidi tu zishike hivyo zilivyo. Ya tatu wanasema the image is the same, image inakuwa formed in a size the same as what object. So the same size of an image is equal to the size of what of an object. That kwa maelezo marahisi unaweza ukaiandika hivyo hii characteristic namba 3. Sema characteristic namba 4, the image is the same distance behind the mirror as what the object is in front of that of the mirror. So nishaieleza ile point pale mwanzoni juu kabisa pale. The distance between an object and the mirror and the image and the mirror is what is equal. Unaweza kaiandika hivyo. Ukaandika kwamba distance between object, kama hii unaielewa andika hii. Hii namba 4, kama hii unaielewa copy kama ilivyo. Lakini kama hii unaona ngumu andika the distance between object and the mirror and the image and the mirror is the same. Yes, hivyo tu. Namba 5, sema the image has a left right what reversal. Utakuja kuona ukienda kwenye kioo ukijiangalia hivi, mkono uwe A afu mkono uwe B. Wewe ukiwa unajiona kwenye kioo utakuwa unajiona vitu vimebadilika, ndio utakuwa unajiona imekaa hivi kwenye kioo pale. Kwenye A kule kutakuwa kuna B, kwenye B kutakuwa kuna A. Ndio maana nasema the image has a left right what reversal. Ndio anachokiongelea hapa hii point namba 5. So hizo ni some of the characteristics of the what of the image formed what on a plane mirror. Sasa kwenye kipindi kinachofuatia tunaenda kudiscuss about what, tunaenda kudiscuss about the image formed on the plane mirror and the number of image formed on the plane mirror na baadhi ya concept chache ambazo zitakuwa zimesalia kwenye kipengele cha light. Thank you for watching. Tukutane kipindi kinachofuata on the next class.